Tutamaliza tukiwa tunagusia gusia kwa kurudia nyuma kidogo ili tumwanze Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an, na yeye ana nafasi yake katika ukhalifa wake. Basi Sayyidina Abubakar tulipoishia tayari Sayyidina Abubakar ameshatuma watu kwa ajili ya kwenda kumpiga vita yule aliyejitawala na kujita mtume baada ya kifo cha mtume, akiitwa Malik bin Nuwair au Nuwair bin Malik. Huyu alijiita utume, na Tulaiha vile vile naye akajitangaza kuwa ni mtume, na Musailimatul Kadhabu naye vile vile alitangaza utume baada ya Sayyidina Abubakar, baada ya kuondoka mtume alijitangaza utume. Sayyidina Abubakar akawapelekea ujumbe na kuwapelekea Khalid bin Walid, akampelekea Ikramu bin Abi Jahl na vile vile kwa ajili ya kuwapiga vita. Wakaenda wakampiga vita na mwisho yule akauliwa Musailimatul Kadhab. Na vile vile Sayyidina Abubakar pamoja na mtume, yeye ndo aloiandika barua akamwambia nenda kwa Aswad al-Ansi, ametangaza utume wakati mimi Muhammad nipo hai, sijaondoka, ametangaza utume. Abubakar naye akalipeleka jeshi kubwa kwa kuambatana na jeshi alilotuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kule wakampiga vita huyu Musailimatu, wakampiga vita Aswad al-Ansi. Baada ya Aswad al-Ansi kuuliwa na Fairuz, Mtume yuko huku na maswahaba zake, anawaambia maswahaba zake, anawaambia laqad qatalahu, laqad qatala Fairuz, laqad qutila Fairuz al'an. Sasa hivi Fairuz laqad qatala Fairuz Aswad al-Ansi, Fairuz ameshamua Aswad al-Ansi. Al'ana laqad qutila, al'ana laqad qutila Aswad al-Ansi. Sasa hivi tayari Aswad al-Ansi ameshaondoka ulimwenguni. Katalahu rajulan kariman fi baitin kariman wa fi ahli baiti kurama. Ameuliwa na kijana anayetoka katika jina nasabu nzuri, watu wake wakarimu, nyumba ya watu wakarimu. Innahu Fairuz, ni mwenyewe Fairuz. Faza Fairuz. Mtume akamalizia maneno akasema faza Fairuz, ameshafuzu Fairuz kumuua huyu Aswad al-Ansi. Na kweli baada ya Aswad al-Ansi kuuliwa, Fairuzi wakaiandika barua kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuiona barua, wanasema ulama, barua inafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa bishara njema kwamba tumeshamuua Aswad al-Ansi. Lakini barua inafika Mtume sallallahu alaihi wasallam imeshaiaga dunia. Mtume usiku ule ule anawapa bishara masahaba kuambia kwamba leo ameshauliwa Aswad al-Ansi na amemuua kijana anaitwa Fairuz katika nyumba tukufu na katika watu watukufu na mtu mkarimu. Fairuz ameshamuua huyo kijana anaitwa Aswad al-Ansi. Lakini barua inawafika Mtume, tayari Mtume Madina ameshaiaga dunia. Sasa hapa ndo tulipomalizia kisa cha Abubakar. Sasa Abubakar akachukua ukhalifa kama tulivyoeleza huko nyuma. Sasa Abubakar huko mwisho ukhalifa wake miaka miwili ametawala yeye Abubakar. Amepata maradhi mfano wa kuzimia, anamwita Uthman, anaambia njoo taala Uthman. Akamwita mwanawe Aisha binti Abubakar, akamwita Abdurrahman bin Abubakar, akamwita na Muhammad bin Abubakar. Wote walikuwepo katika hadhara ya Abubakar mauti yake. Amepata maradhi kama ya kuzimia, anamwita na Uthman, anaambia ya Uthman taal uktubu mimma aqul, andika nitakayoyasema, andika Umar, andika ya Uthman. Uthman anaandika bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Anamwambia hadha wasiya min Abubakar, huu ni wasia unatoka kwa Abubakar, khalifatul muslimun, khalifatu rasulillah. Huu ni wasia huu unatoka kwa Amira almu'minina Sayyidina Abubakar. Anasema Uthmani, nikaandika mpaka nikafika katikati, Abubakar akazimia. Baada ya kuzimia nikasema hawezi tena kuzinduka huyu, ameshauaga dunia. Hatimaye Sayyidina Abubakar anazinduka tena, anamwambia nimeishia wapi? Anaambia ni umeishia uliposema hadha wasia min amira almu'minin. Anaambia endelea tena, istamir, andika nitakayokuambia tena. Anaendelea anaandika, Sayyidina Abubakar anazimia tena. Uthmani akasema huyu sasa tutamkosa huyu khalifa, na wakati ukhalifa, wakati wasia wake hajaumaliza. Sasa kwa hiyo tusubirie namna atakayoyaandika, tukisubiria kwamba ainuke yeye aseme khalifa alitaka kuzungumza nini, tutakuwa tumekosa maneno yake.
Wacha mimi nimalizie maneno mazito. Baada akazinduka, kabla kutaka kuandika akazinduka, tumeishia wapi? Anasema tumeishia pale ukhaliftukum baadi, nitakupeni kuwa khalifa na kutawalisheni baada ya kuondoka mimi Abubakar. Akazinduka tena. Uthmani akasema sasa ninamalizia. Akasema Umar, ukhaliftukum baadi, Umar, na kutawalishieni baada ya kuondoka mimi. Umar ndo awe khalifa wenu, hakuna mwingine. Sayyidina Uthmani akaandika jina la Sayyidina Umar. Anazinduka Sayyidina Abubakar anamwambia nini umeandika? Anambia tumeishia wapi? Anambia tumeishia pale uliposema ukhaliftukum ba'di, nimekutawalisheni baada ya kuondoka nyinyi, baada ya kuondoka mimi mkiongozi. Anambia nilikuona utazinduka tena na mimi nikamalizia. Umemalizia nini ya Uthman bin Affan? Anambia nimeandika kiongozi wenu baada ya mauti yangu awe Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Akamwambia hivyo ndo nilivyotaka andikwe yeye. Nani aliyekuambia ya Uthman bin Affan? Anaambia niliona tu hakuna mwingine wa kuwa khalifa baada yako wewe isipokuwa ni Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Akaondoka Sayyidina Abubakar katika maisha haya ya ulimwengu, akatawala Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa leo tulitaka kuanza tu kidogo kumzungumzia Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, lakini tulikuwa hatuwezi kuanza bila kukirudia nyuma tena kutafuta njia wapi ya kuanzia. Sasa ni nani Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala? Walau naye katika masiku ya nyuma tumeshazungumza ukarimu wake na ubora wake mbele ya dini hii ya Uislamu. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala baada ya kumtawalisha Sayyidina Umar, ni nani sasa Sayyidina Umar? Wanasema jina lake kamili alikuwa akiitwa Umar bin al-Khattabi. Umar bin al-Khattab bin Naufil ndio jina lake. Huyu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hilo ndio jina lake, na mama yake alikuwa akiitwa Hantama binti Hashim. Huyu Hantama binti Hashim ni ndugu na Abu Jahil akiitwa Amr bin Hashim. Hao ni ndugu. Umar alikuwa ni mjomba wake Abu Jahil. Abu Jahil alikuwa ni ndugu wa mama yake Umar. Kwa hiyo Umar ni mjomba wake Abu Jahil laanatullahi ta'ala anhu. Mtume Abu Bakar, yani Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala amehusiana na Sayyidina Abu Jahil kwa udugu huo wa unasaba wa ujomba, yani ni ndugu na mamake. Lakini Sayyidina Umar katika ujahilia wake alitambulika kwa jina kwamba ni balozi, alikuwa ni zafir, alikuwa akisafiri. Sayyidina Umar alikuwa akipewa balozi mbalimbali, yani barua, risala awapelekee watu mbalimbali, alitambulika kwa jina la ubalozi. Lakini katika ujahilia alifanya makubwa, na katika Uislamu Sayyidina Umar alifanya makubwa kama tulivyomzungumza huko nyuma. Lakini siku moja Sayyidina Umar anatembea katika harakati zake za mitaani, anafika anamkuta mwanamke usiku, kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa ni mtu mwenye kuhangaika sana usiku. Wanasema siku moja amepita Sayyidina Umar, anapita njiani, anamkuta mama na mumewe, maisha amewapiga, na mama ni mjamzito, anataka kujifungua usiku. Anamuuliza, mabaluk mashanuka ya ghulam, nini jambo lako wewe kijana, mbona tunakuona umekaa hapa na huni usiku? Anaambia yule kule ni mke wangu, yuko anina zaujati, ni mke wangu yule, yuko katika hata harakati za kutaka kujifungua, mvinyo wa kujifungua sasa hivi yupo naye mke wangu, na mimi nimehemiwa, niko peke yangu, sijui nini nifanye. Anamwambia Umar bin al-Khattab, anaambia yule mkeo, anaambia ni mke wangu na yuko katika hema lile, nimehemewa, sijui nini nifanye, niko peke yangu mimi. Sayyidina Umar hakuuliza tena, akarudi mbio kwenda kwa mkewe Umm al-Kulthum. Anafika kwa mkewe Umm al-Kulthum, anamkuta Umm al-Kulthum, anaambia ya Umm al-Kulthum binti Ali, amka tuende, nifuate mimi, chukua kila kitu unachokijua vifaa kwa ajili ya kuzalishia. Akachukua unga, akachukua na mafuta, wakaondoka. Kufika anamkuta yule jamaa, anamwambia Umm al-Kulthum, nenda mshughulikie huyo mama mpaka azae huyo, ajifungue salama huyo, na sisi tuko nje tunampikia uji. Anampelekea uji, mpe anywe. Sasa wakati wanakoroga ule uji, ikatoka sauti, yule kijana hajui kwamba aliyekaa hapa naye anazungumza naye ni Amira al-Mu'minin Sayyidina Umar, na aliyekomo mle ndani hajui kwamba yule ni mjukuu wa Mtume, hajui kwamba ni Umm al-Kulthum binti Ali.
Hajui hilo. Mtoto wa Fatima, Fatima binti Rasulillah. Sauti inatoka katika hema sasa. Umm al-Kulthum anatoa bishara, tayari kashajifungua yule mwanamke, anamwambia ya amira almu'minina abshiri sahibuka ghulam. Yule kijana anashtuka, nani? Ya amira almu'minina abshir sahibuka ghulam, mpe bishara rafiki yako ameshapata mtoto. Anashtuka yule kijana akasema, amira almu'minin, ina maana huyu nilokuwa naye hapa ni amira almu'minin, na yule anayemshughulikia mke wangu kule ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Fatima, ni mjukuu wa Mtume. Kheri gani na baraka gani ziloniangukia mie leo hapa? Anataka kuzimia Umar, anambia usizimie, tulia, kesho njoo kwa Amira al-Mu'minin Umar, atakutizimieni shida zenu zote. Huyo ndo alikuwa Sayyidina Umar. Siku hiyo anapita katika harakati zake usiku, anamkuta mama ni muuza maziwa, na huyu muuza maziwa anamwambia mwanawe, anaambia mwanangu, haya, laqad atlaa alfajir, alfajiri tayari imeshachomoza, njoo lete maji tutie maziwa yetu angalau yawe mingi. Yule mtoto anamuuliza mamake, alikuwa ni mwanamke, anamuuliza mama, ya umma, mamangu wewe, inna amira almu'minina naha an hadhihi al-amr, an hadha al-amr, amira almu'minin amekataza jambo hili kutia maji maziwa yakawa mingi, amekataza amira almu'minina ghushi. Na Mtume anasema man ghasha falaisa minna, yoyote mwenye kufanya ghushi si katika sisi. We kwa nini wafanyie watu ghushi? Hujui kama ghushi si katika Uislamu, si katika watu wenye tabia nzuri. Uislamu umekuja ni karimun akhlaqihi wa suhbatihi. Uislamu ni uzuri tabia zake mtu na kusuhubiana na nduguye Muislamu ni ukarimu. Leo watu biashara zao wanazitia maji maziwa. Leo mkaa ukiuziwa juu chini umetiwa mkaa mzuri, chini mchenga. Leo kizuri kinakuwa vibaya, unaambiwa unapambiwa, hakuambii wala kukitia ila kwamba tayari hichi nguo yangu imeharibika. Kweli bwana, hii nguo si nzuri, imeharibika sehemu fulani. Je, unaitaka ichukue? Na hii ilikuwa ni sifa ya Imama Aba Hanifa rahimahullah.